Vijana ra, wazee tibim, wazee tialala. Asanteni sana. Kila mwaka sisi huja hapa kupeana bursary forms, kisha mi hufuatilia na bursary checks. Si hiyo ni sawa? Na mimi tena nawahakikishia, nimejua mtapata forms. Hakuna siku yenye nitarudi hapa tena kabla nimalize kupatia watu wote checks za bursary. Si hiyo ni sawa? Na mnajua basari yetu inapeanwa bila ubaguzi, bila kuangalia ukabila, kwa sababu hakuna mtoto yeyote ambaye aliapply kuzaliwa kwa kabila fulani. Sisi wote ni familia moja, na sisi wote tutaishi na upendo huo. Kama kuna mtu yeyote hapa ambaye nimewahi mkosea, nisamehe. Kama uko hapa na umewahi nikosea, nimekusamea. Sisi tunataka tuishi, tuwe tu na amani na tupendane, tuweze kupeleka watoto wetu shule. La muhimu ni kupeleka watoto wetu shule, kuhakikisha ya kwamba watoto wetu siku moja watawatoa kwenye jua. We mama, nikikuona na nakumbuka mamangu akiuza chang'aa. Najua we mwenyewe uko na biashara yako pale kidogo, wengine wanafanya kazi zile za kuoshea watu nguo. Wamama siku hizi wanaenda mpaka kwa mjengo wanabeba mawe, vijana wetu wanaendesha bodaboda, mradi siku hizi pia imeisha, wazee wetu wanaenda kwenye jua kali. Kuna shida mingi sana hapa chini, na mimi nawaomba msiwahi lose hope. Usiwahi lose hope, usiwahi tamani hata kucommit suicide. Saa zile bado una uhai, Mwenyezi Mungu bado ako na kazi na wewe. Labda Mwenyezi Mungu anakungoja tumie mtoto wako kubadilisha hii nchi na kubadilisha maisha yako.
Kofi.
Babu kwa sababu
Tumewatembelea kwa sababu sisi pia ni wa Babu, so tumewaletea mazuri.
hiyo inaenda unopposed.
Ongea hiyo.
Hiyo ya mwisho completed ndio nataka kuongea. Nimesikia hapa mmeulizana 2027 nataka kuweka nini governor hapa Nairobi kama nani? Nikasikia kuna mjamaa mwingine anaitwa Kidero mmemweka hapo kwa hiyo list. Wacheni niambie wana Nairobi hivi. The moment tutakuja kuingia kwa ya wezi wa siasa, hapo ndio tutaishia hii Kenya, hiyo itakuwa kiberiti ya mwisho kuchoma hii nchi. Kidero alikuwa governor hii Nairobi. The only thing alifanya ni kupanda nyasi wakati wa Obama. There is nothing else. There is no concrete project Kidero tufanyie Nairobi. Ati sasa mnakuja hapa na propaganda amekuwa poach na ingie UDA. Kufanya nini? Already nyinyi watu wa broad based mko na candidate wenu ambaye anaitwa Sakaja. Na pia najua wenye wanafanya hiyo mambo ya broad based, they are still insisting Sakaja anaenda nyumbani. Hakuna venye utakuja hapo kutuambia ati Sakaja the only thing amefanya ni kupea watoto uji. There's nothing else. Ingia hapa Soweto, Mr. Speaker, uone ile uchafu iko hapa. Na hiyo pesa ya kaunti ya uchafu inapatiwa mtu mmoja ambaye kila mtu hapa anajua na andaja shule all the way from Uasin Gishu. Oscar Sudi anaokota takataka anachuatia hii kama nani? So Mr. Speaker, hao watu wawili umetaja lazima waende nyumbani. The only person who is eligible to be the governor of Nairobi County is James Mwangi Gakuya. With a reason.
Kabisa, kabisa, kabisa.
James Mwangi Gakuya amekuwa governor. I mean amekuwa MP 3 consecutive term hapa Nairobi County. Amekuwa councillor ama MCA 2 consecutive terms. So in short, Governor Bazenga, the incoming, ako na experience ya kazi hapa Nairobi ya 25 years. Sisi wengine vijana tunatumai kufika mahali Bazenga amefika. But it's a time tuchague kazi, tuache hii mambo ingine ya mzurubano ati ukabila. Na mimi sifanyii Bazenga campaign hapa ati simply because yeye ni Kikuyu mwenzangu. No. 3 terms speak louder. Huyu ni mtu ako na tajriba ya siasa tu hapa Nairobi. Hakuna chochote hata moja Bazenga ajui. And that's why I stand here confidently saying Bazenga is the one. James Mwangi Gakuya. Na niambie sasa watu. Kuna watu wanaoshindana hapa na Bazenga, sasa wamekuja na propaganda nyingine tamu sana. Wanasema ati Bazenga Ati ni Gakuyo. Niambie watu wa Kenya, kuna difference ya Gakuyo ambaye ni mwizi wa mashamba na Bazenga ambaye ni MP wa Embakasi North for five terms, for three terms. So nikimalizia, Mr. Speaker, hii mambo yetu ya Nairobi tumekuwa hapa na shida sana, na Nairobi tu haitakuwa Nairobi tukiwa na kijana mwingine anaitwa Sifuna ambaye pia analeta mchezo kwa hii county. Hauwezi kuwa senator. The only thing mimi nakuona tu kwa Citizen asubuhi ukiongea kizungu kubwa kubwa, but mambo ya implementation, mambo ya oversight ya Nairobi hakuna kitu nafanya. So Sifuna, nisikia party leader wangu ambaye ni Rigathi Gachagua akikwambia ati ukuje urebrand tukupea kura. My friend, sasa si wakati wa kupea kura simply because ati you speak a lot of English. Ati wewe ndio unakuwa citizen. So 2027 is our year to review, to revisit na kuweka wabunge na magavana ambao wako na tajriba. Na hapo kwa Nairobi tumeshamalizia, tushaamua ni James Mwangi Gakuya. Asante sana, Mr. Speaker.
Hii mambo ya health, kuna pesa imepotea sana kwa serikali Kenya pesa imepotea na ishafika kwa mwananchi, Mr. Speaker. So kumaanisha hiyo pesa si pesa kidogo, Mr. Speaker. Nasikia ni a lot of billions of money. So first of all, mimi kama Ninja Man, mimi nikiambiwa pesa imepotea siwezi kataa, kwa sababu Mr. Speaker, ukiangalia sahii Eastleigh ama hapa ndani ya Nasra, Mr. Speaker, hawa Wasomali wanaingia Kenya usiku na mchana, na Oria anaingia na anaanza hoteli, anaingia anaanza biashara ya nguo. Mr. Speaker, nimeshangaa sana kama sahii hao Wasomali wote wamedemolish hiyo hoteli wakareplace ikakuwa hospitali. Mr. Speaker, hii pesa wanatoa wapi? So mimi kama mwananchi wa Kenya nikiambiwa pesa imepotea, already nishajua hiyo pesa kuna venye Duale anafanya biashara na hao Wasomali, Mr. Speaker. So Aden Duale inafaa ushikwe na inafaa utoke kwa hiyo docket ya health. Number two, nikiongelea hii mambo ya Singapore, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Ruto anapea wananchi mwelekeo mbaya, Mr. Speaker. Mimi kwa nini mimi nasema hivi? First of all, Mr. Speaker, hii Kenya tulipigania na kuna wenye walitupigania hadi Kenya ikapata uhuru, Mr. Speaker. So mimi kwa upande wangu watu wa Kenya we are roughly 40 million, Mr. Speaker, na 40 million, Mr. Speaker, pesa yenyewe inaweza toa Wakenya hapa 40 million Kenyans eti waende waishi Singapore, Mr. Speaker. Hiyo haiwezekani because first of all kama mimi nimekaa Nairobi kama miaka 3 kama sijaenda nyumbani, na the reason why sijaenda nyumbani, Mr. Speaker, sina fare yenye inanitoa Nairobi na inipeleke kwetu Homa Bay. Je, hii pesa yenyewe Ruto atatupea fare yenye itatutoa Kenya na tuende Singapore itatoka wapi, Mr. Speaker? Hapo mimi naweka question mark. So ningependa kuambia Mr. William Samoei Ruto alikuja vizuri akaanza mambo ya nini, affordable houses. Wakenya wote wakienda Singapore, Kenya hizi affordable houses akina nani wataishi? So Ruto, wacha kutuenjoy bwana, sisi tunapenda nchi yetu, hakuna penye tunaenda, hatuendi Singapore. Na Kenya inanishangaza tena, tukienda Singapore utaanza kukampeni aje tunataka rais huko, ama utakuwa mwananchi? Utakuwa mwananchi huko na wale tukienda Singapore watu wa Singapore watatuambia they don't have space for Kenyans. Tutaishi wapi? Tutakuwa chokora huko, Mr. Speaker. Hapo Mr. William Samoei Ruto inafaa withdraw hiyo statement ya kuenda Singapore. Sisi kama wananchi tunapenda nchi yetu. Mada namba 3. Namalizia. Nairobi wametaja ya kwamba mtu kama Babu Owino atasimama gavana. Nikasikia tena mwingine anaitwa Kidero, tena nimesikia Sonko, mwingine Bazenga, Mr. Speaker. So mimi kenye nanishangaza, Gavana naye tushajua nani anaenda kupata, kwa sababu mimi nikisimama hapa nataka niwaambie ya kwamba 2027 Babu Owino ni gavana wa Nairobi.
Asante Iwalo.
Kwa sababu the reason why governor ni Babu Owino, Mr. Speaker, nilisikia kama mtu hapa anasema eti kama Embakasi East Babu Owino hajafanya kazi. Je, mimi najiuliza kama wewe unasema Embakasi East Babu Owino hajafanya kazi, na huko watu werevu kutuliko, Mr. Speaker, wanatoa statement ya kwamba Babu Owino is the best performing MP. So je, kama Babu Owino ndo the most performing MP na unasema hajatengeneza barabara fulani, sasa unadhani hizo zingine zinakaa aje?
Bwana malizia, malizia bwana. Malizia.
So ningependa kusema ya kwamba Nuru Okanga dakika moja, si wewe pia unasemanga dakika moja.
Asante sana. Nuru Okanga, chukua mic. Chukua mic.
Mr. Speaker, kenye nasema sisi kama Wajaluo inafaa tukue werevu, Mr. Speaker. Kama Nuru Okanga anaweza support Babu Owino na Mjaluo anapinga Babu Owino, hiyo ni uongo, Mr.
History ya babu kata bwana. Masaa yake imeisha.
Speaker. Asanteni sana.
Wewe chukua mic.